Mmepoteza mchezo, watani wenu wamekuwa mabingwa. Ngumu kiasi gani kuipokea hii?
Ni kawaida, ni hali ya mchezo kwa sababu wote tupo kwenye kupambana of the match, kwamba imetokea tumefungwa, tunashukuru, tutajipanga msimu ujao.
Ndio. Nini ambacho kingetakiwa kufanyika labda?
Kikubwa tu uongozi ukae pamoja, wajadili, wamalize tofauti zao, kwa sababu haiwezekani yani wanatuacha si mashabiki katika njia panda. Sitofahamu, tunaacha mambo yetu, tunaacha kazi zetu, lakini ndo kama hivyo yani. Kwa hiyo uongozi ukae sawa tu, ukae pamoja, wamalize tofauti zao, na imani Simba ni timu kubwa, tuna wachezaji wazuri, maplayer, wachezaji wanapambana, ilo tu sitofahamu. Hata kwenye nyumba kama mkiwa mwelewani, basi ndo yanatokea kama hivyo unavyoona.
Ndio. Ulitegemea ushindi lakini.
Mwingi tu na nilitegemea na nilitoka na vibe. Si unaona nyuma nasemaje?
Ndio mkacheza.
Kwa ndo hivyo mzee, msimu ujao.
Wana hao ni mashabiki wa Simba ambao wanatoka baada ya mchezo kutamatika. Hili ni eneo ambalo mashabiki wa Simba wanatoka na niko hapa kwa ajili ya kuzungumza nao walau tupate maoni mawili matatu kwenye kile ambacho wanaweza kutueleza. Bwana brother, vipi?
Hapo fresh brother, kama kawaida.
Kwema? Pole.
Ah, asante, asante. Kawaida, kawaida, kawaida.
Pole pole. Kawaida. Bwana nimekuona kama vile umegazabika sana.
Kawaida. Ah, tumegazabika kwa sababu ni dabi, lakini sio sisi tuitegemea. Tuitegemea kwamba hii final nani mchezo wa leo sio wa kuchukua sisi. Ukimya wote wa viongozi mpaka leo tunakuja kutaarifiwa saa 7 kwamba kuna game. Hebu angalia mwenyewe, lakini tulijua kwamba kinachotokea ni nini. Ingawa sasa ni nani ni dabi, kwa hiyo lazima tugazabike. Lakini timu yetu imecheza vizuri, ila ni makosa madogo madogo ambayo kama tulivyotangaza mara kwanza kwamba tunatengeneza nani timu, ndio kama hivi tunatengeneza timu. Tubaki tu pale pale kwamba tunatengeneza timu, tusigazabike kwamba kwa sababu ametufunga mtani.
Sawa mwalimu, kwa hiyo wewe ulipotoka nyumbani ulikuwa unajua kabisa leo mimi nakwenda kupoteza mechi. Ulikuwa unajua hilo?
Sikujua hivyo, ingawa sasa nilikuwa na wasiwasi. Kwa nini kama ni dabi mpaka yani la siku ambayo inafika kucheza dabi, bado hatujajua kwamba tunacheza dabi au tuchezi dabi. Viongozi wako kimya.
Hamjui mwelekeje.
Hatujui chochote, tuelekee, tuende Taifa, tuende kwenye mabanda au tubaki nyumbani. Umeelewa sijui hapo? Kwa hiyo mpaka tunakuja kufika saa 7 ndio inakuja taarifa tunaenda dabi ipo, tunaenda saa 11 kucheza dabi. Hivi hata ungekuwa wewe mwenyewe. Sisi wenye roho ngumu ndio tumekuja Taifa. Lakini wenye roho nyepesi ndio wamefanyaje? Wameondoka. Uongozi wetu ujitathmini, walichokifanya leo sio kizuri. Yaani kuanzia juzi, jana mpaka leo siku ya dabi walichokifanya sio kizuri.
Pole sana.
Ukiangalia hata mashabiki wenyewe Simba walikuwa wachache kwa sababu wanajua dabi haipo. Haya, asante.
Pole sana.
Haya, poa.
Bana unasema nyie sio kufungwa?
Tumeshachoka kufungwa na Yanga.
Mmechoka.
Tumechoka. Viongozi waangalie namna yote ya kufanya. Kama ni wachezaji tuingie front, tutafute wachezaji ambao kushindana na wenzetu. Wako vizuri. Yanga wako vizuri. Hasa ni second half, I don't know, lakini kiuhalisia wako vizuri sana. Tunapoteza mpira watu yani timu iko morale iko chini, sasa sijajua kuna shida gani. Lakini tumechoka kufungwa na Yanga.
Nini kifanyike?
Tuingie front tutafute wachezaji. Hakuna uchawi zaidi kutafuta wachezaji tu wenye quality nzuri. Tupate wachezaji wa mbele wenye quality nzuri. Angalia Simba ikishafika kwenye namba 10 tu. Hakuna mpira haionekani. Yaani wachezaji wote kwanza wako nyuma ya mpira. Yaani mchezaji wa Simba akiwa na mpira kwenye namba 10 hana msaidizi yoyote, kila mtu yuko nyuma. Kwa hiyo tuna wachezaji wengi wavivu. Kwa hiyo lazima tuingie front, tupate wachezaji wa kweli wa mbele kama watatu au wanne. Yaani wachezaji kweli. Wengine hawa wanataka kapumzike tena. Unaona mtu kama Mutale kaingia mechi imemshinda, ametolewa. Kawaida, lakini lazima tuingie front. Tumechoka kufungwa na Yanga.
Sawa sawa. Hii inatokana na ubovu wa wachezaji ama kuna mahali pengine unaona kuna legalega?
Kama kuna shida ya fedha ni issue ya viongozi. Ila kwa on pitch wachezaji wa mbele tuna wachezaji wa kawaida sana.
Mmekosa ubingwa pia msimu huu.
Ndio, mara asante sana.
Poleni.
Ila tuna wachezaji mbele wa kawaida sana. Lazima tuingie front wachezaji wa maana. Wachezaji hatuna wa maana mbele. Ndio maana tunapoteza kirahisi hivi. Tunafungwa na timu bora bro. Huwezi kataa. Ila tushachoka kufungwa na Yanga.
Unakiri watani wako ni timu bora.
Ya, Yanga wako vizuri. Wako vizuri.
Football kabisa.
Ukitoa mengine kwa sababu si mechi tunyima kombe, sio mechi ya Yanga. Kuna mechi kama ya Azam. Kuna mechi kama ya Fountain Gate. Unajua sema tunyima kombe sio mechi ya Yanga. Mechi ya Yanga sio kutunyima kombe. Hii mechi ya mwisho ambayo huna garantia ya kushinda kwa sababu sisi ni dabi. Yeye ni Yanga na sisi ni Simba, wote wakubwa. Kwa hiyo huwezi ukalaumu mechi hii, si mechi za nyuma tumeharibu. Tumeharibu kwa sababu tuna wachezaji wengi wa kawaida wa mbele. Lazima tuingie front, wachezaji wa maana, wachezaji wenye nguvu wa kupambana. Yeah.
Umesikika.
Yeah, asante sana.
Pole sana.
Bless.
Bwana njoo hapa tuzungumze ndugu yangu. Unafikiri nini kifanyike?
Mimi ninachokuja kuona pale kwenye klabu yetu ya Simba, takriban misimu minne aondoke Dilunga Neo nzima, wale watu walikuwa hatari, kwa sababu anapokuwa na mpira Dilunga, namkumbuka kwa sababu ilifanyika sababu ya Rashidi Juma Messi na FC Vita, wengi tulizomea.
Umemkumbuka mpaka Dilunga ustazi?
Uchebe anaifanya sababu, anamtoa James Kotei anamuingiza Rashidi Juma katikati ya uwanja, anayekaba Ni Saidi nani huyu? Saidi Ndemla na Mdhamiru.
Ndemla.
Kule kuna Ngoma, kuna yani Kisinda, yani imeenea. Lakini walitulia hapa. Leo wachezaji walikuwa wanacheza jihadi, nio nzima hakuna. Watu wenye uwezo wa nio nzima. Namba 8 10 Simba inatutesa sana. Yaani hilo swala viongozi hawataki kukubali kwa sababu viongozi sijui wana matatizo gani. Lakini kinachotutesa Simba ni namba 8 na 10. Wahangaike vipi msimu ujao wasajili forward, washambulie mshambuliaji sijui winga. Mpira uchezo na mwinga sasa hivi kaka. Angalia timu ya Yanga. Azizi hayupo pale. Yao yao kaumia. Hebu jiulize wangekuwa wameenea wote pale kina Max Nzengeli. Ile timu imeenea, timu ipo vizuri. Na sio vizuri kwamba inapambana. Wachezaji wake wapo tayari kukimbia nyuma ya mpira, kukimbia mpira unapopotea. Sisi tupo wengi, lakini wanaoisemea Simba ni wachache. Kuna watu wana umaarufu kina Mzaramo, wale wanatafuta comment mtandaoni, hawapo tayari kuwapiga viongozi mawe. Viongozi wajitathmini kule juu walipo, kwa sababu kinachotutafuna ni viongozi wenyewe. Huwezi kwenda kumsajili mchezaji wa kumfanyia majaribio kwenye timu ya Simba. Afrika wapo wengi tu, hatuwezi kuwataja kwa majina la wao wanawaona.
Kama nani?
Sawa. Kuna mchezaji mfano namtolea huyu Budo Joshua Mutale. Joshua tumemtaka misimu miwili nyuma, tunakuja kumpata msimu wa tatu. Hatuna shida naye. Tunampata mchezaji ambaye tayari hatuna kiu naye. Tukimtaka mchezaji leo, tumpate leo. Unampata mchezaji msimu wa tatu, atatusaidia nini? Tushavuka hapo tayari. Hapa kimataifa tumedanganywa tu kwa sababu tumekutana na timu nyingi. Quality ya kwetu tunashindana nazo, tunashinda. Lakini kubwa, mimi siwalaumu viongozi. Wachezaji wenyewe wanapokuwa uwanjani wajua wanachokifanya ni nini. Wakijua kwamba sisi tupo uwanjani, mimi kama mchezaji nikubali kwenda mbele, nikubali kurudi nyuma. Na wachezaji wapunguze starehe kwamba nina muda wa mazoezi binafsi na muda wa nini? Wa mazoezi. Lakini kila siku tegemea mazoezi ya kufundishwa na mwalimu. Hawa wachezaji wa Simba hawachezi jihadi binafsi. Wamwangalie Israel Mwenda, sio kwamba anapenda kucheza vile. Anacheza vile kwa sababu sisi anacheza na sisi tulimwacha. Wachezaji waongeze juhudi wenyewe uwanjani, hatuna timu mbovu.
Bana, pole sana.
Nashukuru.
Muda wa kwenda kupumzika ndugu yangu.
Tunaenda kupumzika, hatuna shida. Haya.
Bana Ibra, Simba Tanzania. Hii mbona ulikuja nazo mbili?
Kaka wewe acha tu.
Ulikuja nazo mbili au umemsaidia mtu?
Hamna, ndo yale mapenzi tunasema kwamba sisi tunanunua jezi tu kwa sasa, ndo wanachama na mashabiki wa Simba tunaisupport timu yetu kwa hali yoyote, lakini hii imekuwa too much na lazima tuseme kwamba viongozi wetu wanatukosea sana, hatuko serious ndani ya timu yetu.
Geuka hivi, geuka hivi. Ndio, ndio. Pole, pole. Pole, pole Ibra, pole. Unafikiri nini kifanyike sasa?
Yaani hakuna namna ya kufanyika zaidi ya kutoa ujanja ujanja na kuendelea kuwekeza, kwa sababu unavyoona watu wakosa msimamo. Dabi ipo tarehe 15 hatuchezi. Mwisho wa picha wanazidi kutuvuruga mpaka leo saa 7 ndo wanatoa taarifa kwamba mechi ipo. Kiukweli kabisa wametukosea sana, wametukosea, na hii lazima tuzungumze, kwa sababu tukizungumzaga ukweli watu wanatuita vipembeni, wanaanza kutusema. Lakini mimi binafsi nimekereka sana na kuona namna gani Yanga anazidi kututawala, kwa sababu kila tunavyoona kwamba msimu huu labda pengine tunaweza tuka progress, lakini matokeo yake tunakuja kudondoka sana. Yaani mimi naona kabisa leo wakati mechi inaanza nawaambia watu pale kwamba Yanga amecheza mpira mwingi sana half time, lakini watu walikuwa wananiona kama mimi siangalii mpira, labda nimeangalia vibaya. Lakini huo ndio ukweli, hatari zilikuwa zinaonekana. Yanga unaweza ukasema kwamba ni timu ambayo ishafanikiwa sana ndani ya pitch. Ndio maana unaona kabisa sisi mashabiki tumekuwa wanyonge. Yaani Samuel sasa hivi huwezi kuzungumza na shabiki yoyote wa Yanga. Yaani utaonekana kama andazi tu. Na tumezidi kuwa uji wa mchele kwa matokeo haya alafu.
Uji wa mchele tena.
Kaka yani wewe acha bwana.
Andazi, uji wa mchele wote nyie.
Yaani Simba tumekuwa zaidi ya uji wa vitumbua rafiki yangu. Ndio nini hiki wanachofanyia? Yaani mwanangu ujue mimi naumia ujue. Mechi 5 mfululizo siongei mbele ya Yanga. Yaani oya, yani mwanangu sijui hata naweka vipi yani sura yangu, kwa sababu mwisho wa picha sisi tunaipambania timu, lakini hebu watuonee huruma basi.
Pole, pole. Pole kaka. Pole. Ndio nakuelewa.
Waendelee kutuboreshea timu kwa sababu mwisho wa picha sasa hivi Yanga anavyoendelea kutawala huu mpira wa Tanzania ni matusi kwa viongozi, tunashindwa kuzungumza popote, na huo ndio ukweli. Yaani kwa sasa hivi mimi mwenyewe nasafiri na timu kila inapoenda, lakini bila kuendelea kuprogress ndani ya timu yetu, mimi nitakaa pembeni kwa muda ili niendelee kulinda mwili wangu, kwa sababu nishapungua karibia hata kilo 10 mpaka sasa hivi.
Pole, pole Ibra, pole.
Yani viongozi wetu wametukosea sana, kilichosababisha kama hatuchezi hatuchezi. Sasa tunacheza hatuchezi tunacheza, ndio nini matokeo yake tumekuja kwa si bora hata wangesema tu hatucheze wakachukua hizo pointi 3. Kwa hiyo wewe walichokifanya mwanangu, sisi tumekeleka sana, lakini viongozi wetu hebu wajitathmini na wao bwana. Kama kuna mtu ambaye hana uwezo wa kuendesha timu basi akae pembeni, wengine waje waendeshe, kwa sababu hii sio timu ya Mangungu peke yake, sio timu ya Try Again peke yake. Hii ni ina wanachama na kila mwanachama ana haki ya kuiongoza timu. Lakini mwisho wa picha mimi kama shabiki nitabaki kwenye pati yangu, lakini kinachotakiwa wale ambao tuna dhamana, ambao tumewakabidhi timu yetu, Hebu waangalie namna gani ya kuiboresha, kwa sababu hatuna uwezo wa kucompete na Yanga kwa wakati huo, ndio ukweli. Yaani bila kufanya wakae wakubaliane, timu kama timu na viongozi. Bwana, sisi tumechoka kudharaulika, tumechoka kuzodolewa. Waingie sokoni, mwache ubaili, mtoe hela, mpate wachezaji bora. Hicho ndio kikubwa, kwa sababu utamlaumu nani? Kila mtu amecheza kwa uwezo wake. Uwezo wao ndio umeishia pale. Mechi ya 5 mfululizo kaka tunafungwa. Hizi ni zaidi ya dharau na kejeli. Mimi mwanangu nimekeleka vikubwa sana.
Pole pole. Pole basi, tukapumzike sasa.